Miongoni mwa picha ambazo zimepata umaarufu sana katika kombe la dunia ni pamoja na picha za mrembo wa nchi ya Croatia Ivana Knolldoll, au unaweza kumuita Knolldoll, mwenye wafuasi milioni 2.8 katika ukurasa wake wa Instagram. Wengi wamemuona mwaka 2022 katika kombe hili la dunia, lakini ni mwanadada ambaye alianza kuonekana tangu kombe la dunia la mwaka 2018 akiwa na staili hizi hizi za kutupia mavazi yanayoonesha taifa lake la Croatia. Lakini kumbuke maarufu ulianza mwanzoni mwa miaka ya 2013 alipopata umaarufu kupitia mchezo wa dansi wa pole, na baadaye wengi wakamfahamu zaidi kupitia alipopata umaarufu mkubwa wa uigizaji wa mitindo kando ya usafiri na upigaji picha, picha kali kama hizi ambazo unaziona hapa tumekuwekea. Ni dada ambaye kwenye picha amekuwa ni modo mzuri ambaye picha zake nyingi zimekuwa zikitizamwa hususan katika mkurasa wake wa Instagram. Lakini tukitizama maisha yake haya yalianza au nyota yake ilianza kung'ara tangu alipokuwa Miss Croatia mnamo mwaka 2016, ndipo jina likaanza kuwa kubwa sana. Lakini sasa katika fainali za kombe la dunia mwaka 2022 ambazo zinaendelea huko nchini Qatar, ambapo sasa hivi tunafahamu kabisa ni mwendo wa fainali. Sasa tukirudisha kumbukumbu nyuma, mrembo huyu ametrend sana katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki na Ulaya huko. Kumbuka kulikuwa na sheria kali sana pale nchini Qatar za watu katika staili za kuvaa, lakini kuto kujihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu mbalimbali. Kulikuwa na sheria kali sana, pombe zilikuwa haziruhusiwi. Lakini kati ya picha hii ilizua gumzo sana. Mrembo huyu namna alivyokuwa amevaa katika picha hii ikaleta gumzo na watu wengi, sasa ikapelekea kwanza kumfuatilia kutaka kufahamu ni nani huyu Ivana Knolldoll, lakini ni mwanamitindo na mrembo, lakini ndio Miss Croatia 2016 ambaye amekuwa si michezo hii tu. Wengi wanaweza kusema labda yeye ni mpenzi ameonekana kwenye makombe ya dunia tu, lakini hata michezo ya magari amekuwa akionekana anapenda, ni michezo mbalimbali. Kwa hiyo kiufupi amekuwa ni mpenzi wa michezo mbalimbali. Endelea kuifuatilia Unyakyusani Online TV kwa habari na matukio mbalimbali.